Kuna kitabu sasa hivi ninakisoma, sijakimaliza, lakini kile kitabu kinasema hivi: if today it was my last day, yani kama leo ingalikuwa ndio siku yangu ya mwisho kuishi. Sijui kule mwishoni amemalizia nini, sijamaliza kile kitabu, lakini hapo katikati ameeleza kitu kimoja ambacho ni vizuri nikawashirikisha. Anasema kwamba kwa mfano, yani leo umefunuliwa kwamba kesho ndio utakufa. Yani ukijua, tunamshukuru Mungu kwamba katunza hii siri tusijue kwamba unakufa saa ngapi au lini. Ni jambo zuri sana. Yani kama tungalijua ingalikuwa ni balaa. Yani mimi ninajua kabisa, kwa mfano, yani ungejua kwamba kesho ndio unakufa, kuna makundi makubwa matatu ya watu. Yani kama ungejua kabisa kwamba kesho ndio unakufa, kuna makundi makubwa matatu ya watu. La kwanza, kundi la kwanza la watu, akijua kwamba kesho anakufa, ataanza kugawa vitu vyake. We fulani, ili sanduku langu chukua hii. Fulani chukua hii nyumba ya kwako sasa. Fulani, hii gari ya kwako. Fulani utachukua kile na kile. Yani anaanza kugawa vitu. Hilo kundi la kwanza la watu. Tunaliita hilo kundi la watu wanaojali mali zaidi. Wanahangaikia mali zaidi. Kwa hiyo wanazihangaikia zile azigawegawe. Alafu ndio atakuwa na furaha akisubiri kifo. Kundi la pili la watu, angejua kwamba kesho ndio anakufa, kitu cha kwanza yeye ni kujipatanisha na Mungu. Kujipatanisha na Mungu na kujipatanisha na watu. Kumtafuta padre kwenda kuungama dhambi. Si kesho nakufa. Kwa hiyo anaungama dhambi zake. Anajipatanisha na Mungu. Anajipatanisha na kama kuna watu waliomkosea au aliwakosea, anawatafuta na kuwaomba msamaha. Bwana nisamehe, nimekukosea na nini na kadhalika. Hilo kundi la pili ni kundi linalojali maisha ya kiroho kwanza. Akijua kwamba kesho atakufa, anaanza kwanza na maisha ya kiroho, kujipatanisha na Mungu na kujipatanisha na jirani. Kundi la tatu ni la wale ambao wakijua kwamba kesho wanakufa, kitu cha kwanza anatafuta starehe zile anazozipenda na kuzifurahia. Kwa hiyo kama ni mpiga pombe, anatafuta kwanza pombe aweze kuiaga. Kama sijui ni furaha starehe gani anaitafuta aweze kustarehe mara ya mwisho mwisho, kwa sababu anajua kwamba sasa kesho nitakufa. Hawa ni kundi la watu wa ponda mali kufa kwaja. Ponda mali kufa kwaja. Yaani sina kufa kesho, wacha niponde mali sasa hii iliyobaki au starehe zilizobaki nizifurahie kabla sijafa. Hilo ndio kundi la tatu. Sasa kwa vile kile kitabu sijamalizia kukisoma, sasa sijui itakuwa tutakutana lini tena ili niwamalizie nikimaliza kusoma kile kitabu. Tukikutana unaweza ukaniuliza tu kwamba vipi umemaliza kitabu kile kusoma? Lakini sio vizuri kuniuliza hivyo, kwa sababu utakuwa unanipangia ratiba. Ninachotaka kusema hapa ni kwanza, je, katika hayo makundi matatu wewe ungekuwa, wewe na mimi ungechagua kundi gani? Yaani ungekuwa kwenye kundi gani? Kwa hali yako, kwa tabia yako yani. Yaani kwa tabia yako, yani usijidanganye au usimdanganye mtu. Jisemee wewe mwenyewe, mimi ningekuwa kundi la kwanza kugawagawa vitu vyangu, au ningekuwa kwenye kundi la pili La kuanza kwanza kujipatanisha na Mungu na jirani, au ningekuwa kwenye kundi la tatu la kuponda mali kufa kwake? Kila mmoja utafakari moyoni mwako kwa tabia yako ulivyo, mbona unajijua? Na hii habari nimeieleza kwa sababu hatujui siku wala saa. Yaani hatujui siku wala saa. Kwa hiyo toka sasa hivi, kwa vile hujui, jifanye kwamba unajua kwamba utakufa kesho. Alafu chagua kile ulichochagua au unachotaka kukifanya. Unataka kufanya kundi gani? La kwanza, la pili au la tatu? Mimi nafikiri kundi la kwanza ni zuri, lakini kundi la pili ni zuri zaidi. Ila la tatu mimi nafikiri hili tungeliacha. Ili kundi la tatu tungelifuta tu. Tubakiwe na haya mawili. Kwa sababu kugawagawa vitu ni jambo la upendo. Kwa sababu hujui kwamba utakufa lini. Hebu gawa, kama kuna sanduku lako uligawa. Tena lile zuri zuri kabisa, usije ukamgawia mtu sanduku limechakaa kabisa, wewe ulitaki, kama unataka kulitupa ndio unampa mtu. Gawa vitu vyako, kama ni vitu vizuri vigawe kabisa. Yani kwa sababu hakika, yani kesho pengine unaweza ukafa, hujui. Kwa hiyo tugawe gawe vitu tulivyo navyo. Na kugawa vitu na mali tulizo nazo ni tendo la upendo. Ni tendo la upendo kushirikishana vitu tulivyo navyo. Kwa hiyo kundi hilo la kwanza ni zuri hilo. Mgawegawe vitu vile vizuri kwa watu, ili hasa wale wanaohitaji mwagawie. Na kundi la pili nalo ni zuri, kujipatanisha na Mungu, kujipatanisha na jirani ni jambo zuri sana, kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa hiyo kifo cha Sister Maria Alphonse kimenikumbusha juu ya hadithi hii fupi niliyoielezea, kwa sababu yeye amefariki ghafla, na hata sisi hatujui siku wala saa.